Vitu gani ni mustahabu kuvifikisha juu ya mdomo wa mtoto? Juu ya mdomo wa mtoto ni hapo. Anasema katika vitu ambavyo vinatakiwa vifikishwe pale ni mustahabu. Anasema hanniku auladakum biturbati lhusaini fa innahu amanun, wawekeeni watoto wenu turba ya alimamu lhusein. Wapi? Juu ya mdomo. Fa innahu amanun, ni kinga. Maul furat, maji ya Furati. Ma adhunnu ahadan yuhannaku bimai lfurati illa ahabbana ahla lbeit, sidhani, hainipitiki katika kichwa changu. Nani anasema? Alimamu Sadiq alayhi salam. Hainipitiki katika kichwa changu kwamba mtu awekewe maji ya Furati katika mdomo wake wa juu halafu asitupende Ahlul Bait. Sidhani kitu kama hicho. Illa ahabbana ahlul bait, isipokuwa atatupenda sisi Ahlul Bait. Al-asal, asali. Wahannikuhu bimai lfurati in qadirta alayhi, ukiweza kumwekea maji ya Furati ni vizuri kama utaweza. Pata fursa, umekwenda Iraki ukachukua maji yale, inawezekana. Ukipata fursa hiyo haina mushkil. Kama haujapata, au bila asali saata yulid, mwekea asali pale anapozaliwa tu, ametoka tumboni kwa mama yake, ameshakatwa kitovu, amesafishwa, chukua nini? Asali, ifikishe juu hivi, uiache pale tu anapozaliwa. Tende vile vile imezungumzwa, wawekeeni watoto wenu nini? Tende. Unainyambua nyambua, inakuwa nyepesi kidogo, unainatisha katika mdomo wake ya juu. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume kumfanyia nani? Al-Hasan wal-Hussein.